Wewe ni Mkristo?
Yes.
Okay, jina lako ni nani?
Justus Ochieng Okello.
Ongea, weka maiki juu, ongea sauti kama mwanaume.
Justus Ochieng Okello.
Ehe, swali lako ni nini Okello?
Langu labda
But tunaendelea tukaambia wenye wanataka kubatizwa leo ama
itakuwa swali but itakuwa ni testimony.
Ushuhuda.
kesho.
Yes.
Hii
Unakuhusu nini?
Mimi kuzaliwa nimezaliwa kwenye Ukristo.
wenye wamewait kubatizwa waingie tu.
Ehe.
Hata nyumbani mamangu mmojawapo kwenye wanakaa kwenye kamati ya kanisa,
Leo tunabatizwa wenye wako tayari pamoja na tukimaliza nateremka tuingie. Pale tu hiyo sasa ukiamka chapa hiyo.
lakini mi nashindwa maisha yangu. Nilibatizwa katika kanisa la SDA, Seventh Day Adventist Church, when I was in class 6, that was 2000. Then I stayed kwenye Ukristo, sijui haikumaliza miaka 2, nikaona maisha yangu kaanza kwenda kombo, lakini nashindwa
Koti yangu naivurutia chini. Shindwe katika jina la Yesu.
Acha nishindwe kwa jina lako la Yesu nitanimaliza.
kujielewa. Nimetembea miji mingi ndani na nje ya Kenya, lakini saa zingine najikuta nimeenda mahali hadi nikapata kazi. Naweza kufanya kazi nzuri nipate hela zangu, lakini hela hazisaidii.
Huyu kamchapa tu juu ya kuvunja sabato ya Mungu.
Mara naweza kukaa kwenye hiyo kazi nifanye, najikuta nimeondoka.
Hakutii. Isaya yenye habariki.
Kama kwa mfano hivi majuzi nilikuwanga Kitale, kwa nafanya kwenye store hapo.
Baraka anakosa juu.
Ukienda Kitale kuna supermarket kubwa inaitwa Khetias. Iko na store hapo mara mbili, iko store kubwa ya headquarter na kuna ingine iko hapo town. Sasa nilikuwa nafanya kwenye hiyo ya town. Nimefanya hapo kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana hadi this month. But I fail to understand. Yaani mimi najikuta tu nimeondoka mahali na nimefika kwengine na sijui imekuwaje nikaondoka nikafika mahali.
Siulize swali la mwisho tuingie ubatizwe pamoja na huyu kijana mwenzako bwana.
Kama hapa hivi Nakuru niliingia jana,
Huyu hata mwenzako amejitoa leo wanabatizwa. Tuingie kwa kanisa bwana.
Sikatai nitabatizwa.
na vile nimetoka Kitale hadi Nakuru, hata ukiniuliza siwezi kukuelezea kwa sababu sielewi.
Utaingia tu pale swali, ukae huko tukukaribishe. Ukae huko tutawashughulikia vile mtataka. Please.
Hata ke nimeuliza hiyo swali.
Mtu labda anaweza kufikiria ni utani ama ni jokes, but I speak the real truth of my life.
Ni mtu amekataa. Mpaka sasa haamini. Ananiambia Yesu alisema umeponywa. Nikamwambia hapana.
Ako wapi huyo mtu?
Ameenda, gari imejaa.
Kuna wakati pia nilienda Uganda, Kampala.
Hata si ameniacha nikiwa nimekalia hapa ndo nikatoka haraka nikifuata gari.
Nilikuwa nafanya
Na ukweli unakuwa
Dereva wangu nikamwambia hapana.
na Rocco Construction Company.
Yesu hakuwahi jitangaza.
Kwa najenga, mimi najua kufunga chuma kwenye ghorofa.
Yesu alisema imani yako imekuponya. Hakuwahi sema ati mimi nimekuponya.
Nilijifunza huko Kampala.
Yesu ajisifu kwa vitu kama hiyo.
Huko naye nilifanya karibu mwaka mzima.
Hiyo ndio imeletea shida tu. Tumekaa na yeye Barnabas kuanzia asubuhi.
Siku ya kutoka huko, vitu zangu zote, nilikuwa na nyumba yangu na kila kitu ndani.
Hiyo ndio kesi. Ndio ameenda, akirudi atakuja hapo.
Mimi nilijikuta nimeacha kila kitu, nimefika Busia.
Hiyo swali tu ndauliza. Mwalimu atujibu vizuri, amu explainie.
Sasa brother,
Oh.
Sasa kwa ufupi,
subiri kidogo.
Nawe usiingie kanisa la Mungu bwana. Nini nakusumbua?
Ndaokoka.
Nimeshakupaka hapo, nimekuelewa, nimekuelewa.
Hata Uislamu wenyewe mimi siendage siku hizi.
Sasa nakuomba,
Kaa hapo. Kaa hapo
Siku
sababu hilo ni jambo la
utakaa.
hizi sasa mimi siku hizi ni kafiri.
kiroho.
Sina dini.
Nakuomba leo kabla hujaondoka tuonane hapa na mtumishi wa Mungu, tutaongea vizuri hilo jambo
Utakaa pale. Si ndio? Utakaa, usiende.
Kikam akikuja lazima nikuje.
na tutalifanyia huduma stahiki. Tuko pamoja.
Mwalimu arudie tena hiyo jibu vizuri.
Maana sisi ni Wakristo na Wakristo
Sawa. Sawa.
Yesu aliambia, Yesu hakujitangaza, alisema imani yako imekuponya.
hatubabaishi. Tunatembea na nguvu ya nani? Ya Kristo, nguvu ya Kristo kama
Sawa.
Hapo ndio inaleta shida.
tunavyoshuhudia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi,
Rudi pale.
Sawa kabisa.
watu wengi wamepita changamoto na
Rudi
Hayuko.
wamewekwa huru.
wake.
Nataka akirudi hiyo swali tu unijibu tu vizuri.
Kwa hiyo naomba tu tulie na usiondoke, utaona walimu hapa na tutakufanyia huduma stahiki.
Yeye ni Muislamu.
Hapana, ni Mkristo.
Tuko pamoja. Nashukuru.
Makristo fake, ujue kwa Ukristo, Ukristo ni moja, na ndio unaona hapa kama mtu anadai yake ni kweli tunampea kiti.
Mungu akubariki sana. Mpe mwalimu maiki. Alafu kama kuna mtu mwingine ana
Dini ya Ukristo ya kweli ni moja.
Ni moja.
Sasa ndio tukiwaita hata wao tunawaita twende tuwabatize, maana wamefuata uongo.
swali lolote aketi hapo. Hata kama ni Mkristo, unahitaji kujua bayana ya Ukristo wangu
Mpaka ameniacha, uone ameniacha na gari.
Wewe kaa hapo hivyo
katika Biblia, maana Ukristo nao una mapaka
Akirudi mimi namuita
usifuate.
mengi, na kuna viongozi wa dini ambao
mwalimu mbele ya mwambie
Sawa.
wao
Sawa.
Yesu hakujitangaza, alisema imani yako imekuponya.
hawawezi kukupa kweli yote, kwa sababu wanakuambia, wanaogopa
Sawa.
Hiyo ndio kesi ilikuwa tu peke yake
kusema yote utakimbia.
Sawa, sawa. Mimi nimekuongojea.
kwa gari.
Mimi najua wewe ndio watu wenye mtapatizwa tuhubiri na nyinyi.
Maana siku hizi Ukristo nao sehemu nyingine umekuwa biashara, uongo kweli?
Mbona mwenzako huyu utapata akihubiri hapa.
Watu wanapigwa, tunaona katika television,
Ni kweli?
Asikuache nyuma.
watu wanaweka hata ile dawa pia kwenye
Yesu ni mambo yote. Ukimpata
Ni
maji
Yesu mambo yako ni
kweli.
inakuwa nyekundu, watu wanasema ni damu, au hali udanganyifu umekuwa ni mwingi sana.
rahisi. Hizi vitabu naona sisi tumeweka zote juu hatuogopi ukweli.
Kwa hiyo sisi hatutaki kudanganya watu.
Na ujue shida Waislamu hushinda Makristo wa uongo, inakaa kana kwamba Ukristo ni uongo, lakini juu wao ni wa uongo.
Ndio maana tunakwambia njoo, chukua nafasi yako, chukua na kalamu yako uandike.
Yesu anasema kama hajawatuma hakuna kitu mtapelekea watu.
Maana Yesu anasema hivi, hebu nisome Mathayo 22 ile
Hakuna.
Lakini sisi hapa tumetumwa.
aya 29. Yesu anasema jambo hili, sikia kwa makini.
Tuna ushahidi tosha. Unaona?
Maana siku hizi walimu au
Kila kitu natoka kwa Biblia.
Tunatoa hapo tu.
Hiyo ndio hata mimi nataka nimemwambia tu Biblia.
wachungaji, bishop wanaogopesha watu, ukitoka Dar es Salaam wewe utalaaniwa, hautafanikiwa.
Hata kama ni ile mimi niliacha Uislamu kitambo na nilienda madrasa nikisoma.
Yeye ni nani? Yesu anasema hivi.
Nilifunzwa, lakini mimi najua Yesu alisema imani yako imekujibu.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Imani yako imekuponya. Hii ingine ya kuniambia ati Yesu aliponya mtu akamwambia umepona, hiyo ni uongo.
Wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yetu hapa anahangaishwa na Ibilisi kwa sababu
Hiyo sijui.
Yaani chenye kiko
ya kutokuwa na uwezo wa
Eh?
Yesu ana
nini?
Ati Yesu alisema umepona.
Na pia kuna sehemu nyingine kwamba tunapotea kwa kuwa hatuyajui maandiko.
Hakuna mahali penye alisema hivyo kwa Biblia. Wewe uamini hivyo?
lakini
Alisema imani yako imekuponya.
Kwa hiyo mwalimu wako hapa. Kwa kama una swali lolote, unataka kujifunza
Lugha yenye alitumia hakujitangaza Yesu.
huyu mtu ni copy tu.
bayana ndani ya Biblia au kama ni Muislamu wewe njoo, hata kama ni mpagani, kiti hapo karibu.
Sasa wewe fanya hivi, wewe kalia tu kitu ujiulizie wewe sasa.
Karibu. Huo mkutano kwa ajili yako.
Yenye tunaongea
Wewe jiulizie wewe, wacha kusumbuka na watu wengi.
Asante Padre.
Wewe jiulizie yako.
Nipe maiki.
sawa. Wacha akuja niulize tu.
Ukiingia mwenye anakubali ubatizo anaingia huko, leo kuna ubatizo.
Mimi naitwa Jafari Masawe, ni Mkristo pamoja na wenzangu. Wewe?
Mimi naitwa Dennis Ogonyo
Dennis Ogonyo.
kutoka Kisii.
Wewe ni Mkristo au ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo, ningependa kujua kitu moja.
Wewe ni Mkristo. Karibu.
Ningependa kuuliza aje, siku ya Sabato ni gani baina ya Sunday na Saturday ni gani inafaa kwa nini?
Asante. Hilo ni swali lako. Bila shaka linakutatiza sana, si ndio? Na leo ukijua na nini utafanya maamuzi.
Nitafanya maamuzi.
Mungu akubariki Bwana Dennis.
Nifundishe muite huko akae.
Sabato ni lini kati ya Jumamosi na Jumapili? Swali lijibiwe au lisijibiwe? Lijibiwe, au sio? Mwalimu wangu, naomba upande kizimbani ili watu wapate bayana. Karibu.
Haya, habari.
Nzuri.
Fanya ukikaa.
Muheri wa afya.
Na mwalimu
Ndio.
Muheri wa afya. Yaani mzima.
Mimi mzima kabisa.
Okay. Mimi naitwa Francis Dash. Wewe unaitwa Dennis.
Naitwa Dennis Ogonyo.
Dennis unaenda kanisa gani?
Ndio maana nataka kujua kanisa ukweli ni gani.
Oh, hauendangi, hakuna kanisa unaenda?
Lakini mimi ni Mkristo hata kama sitaki.
Haya. Sasa unataka kujua siku ya Sabato ni gani? Haya, mpe msomaji. Msomaji Mwanzo 2:1.
Safi. Mwanzo 2:1 inasema hivi:
Ndio.
basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Aha.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku
Ndio. Mpe maiki.
Unaona sisi tunabeba one history iko pale.
Mungu akabariki siku ya saba akaitakasa.
Hadithi zetu Waislamu ziko pale. Vitabu zetu hatunyimi kusoma ziko pale.
Ndio.
Kwa hiyo katika wiki nzima Mungu wa mbinguni
napenda vitabu, mimi ningefurahia.
Na unaona
aliyeumba dunia hii
Napenda kusoma.
hawa ni Wakristo.
na aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi, siku ya saba alibariki na akatakasa.
Wanajiita Wakristo lakini sio. Hebu
Ipi hii siku ipi?
Tunaendelea polepole, tutaenda step by step, kwa sababu hata kama unauliza wengine wanataka faida tu.
Na
Kwa hivyo usifikiri wewe unaongea huko nyuma, usifikiri ya kwamba tumekuja hapo kupiga kelele. Kama unakuja kuuliza, unakuja hapo polepole, unauliza swali. Sasa katika siku saba moja imebarikiwa na imetakaswa, ambayo ni siku ya saba. Si ndio Biblia imesema?
kweli.
Hayampe. Sasa tuulize Mungu, hiyo siku ya saba, kwa sababu unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 7. Ya saba ulipea jina gani? Jina gani? Kutoka 28. Kutoka 20 aya 8.
inasema
Alafu naomba hii Biblia hii ambayo naona iko na mzee hapo. Hata simjui, lakini naomba unipe hiyo Biblia pale nitumie. Itakuwa umenifanya kazi yangu ikawa rahisi. Asante sana. Kwa hivyo,
ikumbuke 28 inasema ikumbuke siku ya Sabato
hiyo ikumbuke siku ya Sabato.
uitakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato.
Ndio. Ni nini? Mpe. Mungu amepeana jina ya siku ya saba. Amepeana jina inaitwaje?
Sabato.
Sabato. Kwa hiyo siku ya sita haitwi Sabato na ya tano haitwi Sabato, lakini ya saba ndio inaitwa Sabato.
Sabato.
Si ni kweli?
Ndio.
Sasa tumuulize Mungu, hiyo siku ya Sabato, hiyo siku ya Sabato Ni gani? Naomba msimupige, atoke hapa polepole tu, asije akafikiri watu hao watu wamekuja hapa kufanya mchezo. Yeye aende polepole tu. Atoke polepole tu. Haya, sasa tunaendelea.
Ndio.
Kwa sababu tumepata ya kwamba siku ya saba inaitwa Sabato, tuanze kuitafuta ni gani? Sawa eh?
Ndio.
Mpe maiki. Hapo nimeona kuna Biblia nimepewa na ndugu yangu ambaye alikuwa nayo. Hapa tuitumie hiyo kwa sababu ina Kiswahili na Kiingereza ya kueleweka.
Pastor, hata kama sijaongea sana, hata kama sijaelewa sana, ujue Muislamu mmoja amepatikana.
Haya, funga hiyo, nataka nitumie hiyo. Luka 23 52 hadi 54.
Oh, sawa, utapitia.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Luka
Oh, pole pole.
Ndio.
23:52 inasema hivi.
Aha.
Inasema,
Inasemaje?
and he said to Jesus,
52 23 52.
inasema hivi, he went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus.
Ndio. Aha. Ndio.
Then he took the body down, wrapped it in a linen sheet, and placed it in a tomb which had been dug out of solid rock and which had never been used.
Ndio. Alini. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
It was Friday, and the Sabbath was about to begin.
Mpe. Kumbe Biblia inasema siku ambayo Yesu alikufa ni siku ya Friday, na Sabato ilikuwa imeanza kufanyaje?
Ndio. Naweza kurejea, ilikuwa imeanza kurejea.
Imeanza kuingia.
Kuingia.
Kwa hivyo kulingana na Biblia, Sabato iko mbele ya siku gani?
Na Friday.
Kwa hivyo ni lini?
Saturday.
Umeelewa? Haya, mpe huyo. Eda ya 50. Sasa sikiliza, kuna wanawake walikuwa wamemfuata Yesu. Wakamfuata kutoka Galilaya, wakakuja na yeye. Sasa hao wakaona mwili wa Yesu umewekwa kaburini, wakarudi waweze kutafuta manukato. Nipe habari zao hao wanawake.
55 inasema hivi, the woman who had followed Jesus from Galilee
Ndio. Wale wanawake walikuwa wamemfuata Yesu kutoka Galilaya.
went with Joseph and saw the tomb
Walifuata Yesu na wakaona vile ambavyo ameweka kwenye kaburi.
and how Jesus' body was placed in it.
Ndio.
Then they went back home,
Wakatoka sasa hiyo siku ya Friday, wakarudi nyumbani.
prepared the spices and perfume for the body.
Wakaenda kutafuta manukato wakuja wapake mwili wa Yesu.
On the Sabbath,
Kwa hivyo Sabato ikafika wakiwa nyumbani.
they rested as the law commanded.
Wakapumzika kama vile walivyokuwa wameamrishwa na sheria. Kwa hivyo Wakristo hawa, wanawake hawa ambao walifuata Yesu, walipofika nyumbani wametengeneza mafuta ya kupaka mwili wa Yesu, wakafika, Sabato ikafika huko. Hawakutoka kurudi kaburini. Walipumzika kwanza, ndio wakaamkia asubuhi sana. Mpe maji. Kwa hivyo Sabato ni nini?
Saturday.
Na ulisema ukijua utafanyaje?
Taenda hiyo.
Utafuata.
Nafuata.
Uko tayari kubatizwa?
Kwa tayari kabisa.
Haya, leo usiku unafikiria kwamba utaongea na mchungaji apate ubatizo wako leo ukiwa na huyo hapa nyuma. Kwa hivyo njoo hapa.
Sawa. Naomba kuondoka kidogo lakini narudi.
Kwa hivyo unaondoka alafu unarudi. Haya, ondoka basi.
Mwita.
Hebu rudi kwanza nichukue jina lako kwanza na namba yako ya simu. Yo, kama unaongea ukweli rudi kwanza, peana namba ya simu, jina toana, alafu ndio ukirudi baadaye uweze kulala ukiwa umebatizwa.
Nani? Chukua.
Habari yako brother?
Nzuri kabisa. Kwa jina ni Julius Mang'ara na mimi Mkristo.
Julius Mang'ara.
Nataka kufuatilia tu kuhusu Sabato.
Okay. Haya sawa.
Hebu tusomee Warumi 14 mstari wa 5.
Umeonaje? 5. Twende.
Safi. Kitabu cha Warumi 14:5 inasema hivi, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa ni sawa sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Imetosha ama endelee?
Unanisaidia kuchukua namba zao watu wenye wanajitoa, unaandika jina yake na namba yake.
Nasema niendelee, anasema yeye aiadhimishaye siku huadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu.
Hata kama anakaa pale na make sure, hata awe Muislamu unaandika tu, hata tukiwa na yeye uko naye.
Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Ampe maiki. Hoja yako.
Sasa tumeambiwa tusihukumiane kwa sababu ya siku. Mmoja anaweza amua siku aone ni kubwa kuliko nyingine, mwingine anaweza ona siku zote ni same. Kwa hivyo tusihukumianie kwa sababu ya siku, kwa sababu Yesu pia akasema
Wewe umeambiwa hivyo? Kidogo kabla hujaenda kwa Yesu, tuko hapa. 14:5, si umetoa? Imekwambia wewe hapa. Ni wewe unaongelewa hapa. Unajua inaongelea watu gani hiyo andiko?
watu wote
Mpe huyo, si watu wote. Anza 14:1.
Hapa ndio hajaanzia sasa, sikiliza.
Huwezi kwenda 5 na 1 hujui kinaongea nini. Soma tuone.
Yeye aliye dhaifu wa imani.
Mpe. Kumbe inaongelea watu gani?
dhaifu wa imani,
Wewe ni dhaifu wa imani.
hapana,
Kwa hiyo iko huu. Yeah? Inakuhusu hiyo andiko. Hiyo Paulo anaongelea walio dhaifu wa imani, wanakula mboga, wanaona siku zote kuwa sawa. Alafu aya 6, hebu soma aya 6.
Inasema hivi, yeye aadhimishaye siku
Ndiyo. Yule anayeadhimisha siku
huiadhimisha kwa Bwana.
mpe. Kumbe yule anayeadhimisha siku anaadhimisha kwa nani?
kwa Bwana
Na yule asiyeadhimisha.
bado yeye Biblia inasema anayeona siku zote zimetoshana bado ni kwa Bwana.
Hapo kuna vitu viwili. Kuna aliye dhaifu wa imani anaona siku zote kuwa sawa, na kuna mwingine anaadhimisha siku kwa Bwana, na yule asiyeadhimisha. Unajua ni kwa nini? Hebu mpe huyu. Petro wa pili 3:15.
Petero wa pili 3:15
Maandiko ya Paulo inahitajika uingie ukiwa umejihami.
inasema hivi, Petero wa pili 3:15 na inasema kwamba ninyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Inasemaje? Ndio. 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 Katika nyaraka zake Paulo pia
akitoa humo habari za mambo hayo.
nipe habari.
Katika nyaraka hizo
Katika nyaraka hizo za Paulo
yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, naye ni mambo hayo
ndio nayo mambo hayo.
watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo maandiko mengine.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe maandiko ya Paulo, mtu akiingia na elimu hayuko imara, anaifanyaje maandiko ya Paulo? Anaipotoa. Sasa wewe ulikuwa unatumia andiko la dhaifu ya imani, unasema ni watu gani?
Najua Paulo pia aliendelea akasema hata chakula tusihukumianie kwa sababu pia chakula
Kwa hivyo tukule kila kitu.
bora akikudhuru, usidhuru mtu hata akikula chochote, bora akimdhuru, kwa sababu anakula akiwa anamwamini Mungu na akishukuru Mungu
Haya, mpe huyo. Mpe huyo. Wakorintho wa kwanza 10:31.
Hapo hapo sasa,
Huyo Paulo ndio nakuulizia tena hapo, niambia hapo naye anasema hivyo kwa nini?
Wakorintho wa kwanza inasema hivi, hii 10:31 inasema kwamba basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
10:31. Ndio. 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 Kwa nini mpe? Kumbe wakati mnapokula na kunywa, tufanye yote kwa utukufu wa nini?
wa Mungu
Umewahi jua ya kwamba kuna chakula unaweza kula ikuwe si ya Mungu?
na itakudhuru ya
Hata kama itakudhuru. Mpe huyo. Wakorintho wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4:5.
Timotheo wa kwanza 4:5.
4:5.
Pumzi ya Mungu inasema hivi,
Inasemaje?
inasema kwamba kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Na nini? Mpe. Kumbe chakula wa Kristo wanavaa kula ni kile kimetakaswa kwa jina la nani?
Mungu.
Ukiona chakula Biblia haijatakasa usifanyaje?
Usifanyeje ile chakula ambayo Biblia haijatakasa?
Ukishukuru na kuomba
Kabla hujaenda kuomba, hebu mpe uanze.
itatakasika.
So sikia hiyo. Usiende kwa kuomba uruke kwingine.
Kuna mahali ameruka, naomba nirudie taratibu.
Ndio.
Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu.
Ndio. Mpe. Neno la Mungu ni nini?
Maombi.
Maombi ni neno la Mungu.
Ile
Kati hapo kuna vitu vingi. Hebu mpe huyo. Endelea na andiko hapo hapo umefika.
Inasema hivi, na kwa kuomba.
Mpe. Sasa kama neno la Mungu ni kuomba, naye kuomba ni nini?
neno la Mungu lile Mungu amesema na maombi na
Liko wapi hilo neno la Mungu? Leo hii nikikuuliza neno la Mungu liko wapi?
Biblia
Kwa hivyo Biblia lazima uangalie kama imetakasa kitu ndio ukule, si ni kweli? Kwa hivyo ukiona kile ambayo Biblia haijatakasa usifanyeje?
ile
Mpe huyo 11:7 Walawi.
Na inasema hivi, Biblia yenyewe hii inasema 11.
Ndio, anza 5. Ndio. 11 anzia 5.
Inasema haya 5 inasema hivi,
Ndio.
na uibari kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura kwa sababu hacheui lakini hana kwato, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ndio.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe hizo vitu vyote Biblia imesema ni nini?
najisi.
Ni najisi. Sasa nimuulize Paulo, hizo chakula ambayo Biblia imesema ni najisi, mtu akikula atafanyaje? Mpe huyo.
Lakini
Mpe hiyo kwanza kidogo tu. Hiyo hiyo andiko lako la Warumi 14 fika 20. Ile ile ambayo ulitoa tu.
Iwa Warumi 14:20 sasa.
Inasemaje?
Na inasema hivi,
Hiyo.
20, kwa ajili ya chakula
Kwa ajili ya chakula
usiharibu kazi ya Mungu.
mpe. Kumbe Paulo anasema kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya nani?
ya Mungu,
Kumbe kuna chakula unaweza kula uharibu kazi ya nani?
kama hiyo ukikula hiyo chakula kwa mtu ambaye ni dhaifu utamkwaza, usikule hiyo chakula.
Nauliza hivi. Unajua tuende vizuri tu. Tumetoka mbali. Tukaona kwamba kuna chakula ambaye kwanza kinatakaswa na jina la Mungu, na neno la Mungu kwanza. Kwa hivyo kuna ile kwamba unaangalia hii kitu Biblia imekubali. Hiyo ndio Biblia inaongelea. Haiongelei ile hajakubali. Unajua tukiongelea hivyo ni lazima tuambie watu ya kwamba hata ukikunywa chang'aa na mtu ambaye haumkwasi mtu endelea. Unaona?
Unajua chang'aa itakudhuru afya yako, na wewe ni hekalu la Mungu.
Ndio. Haya, kwani nguruwe idhuru?
Ukikula kitu
Nguruwe inadhuru? Umewahi uliza daktari kuhusu nyama ya nguruwe?
inakuwa na minyoo ndani.
Haya, sasa hiyo vitu yote Mungu amesema usile, ukichunguza vizuri kiafya ziko na matatizo yake.
Ni kweli. Lakini kuna mahali Yesu alisema baada ya yeye kusema hivyo akasema sio kile kinachoingia mwilini kinadhuru mtu, bali kinachotoka.
Kile kimuingiacho mtu.
Kwa hivyo akatakasa chakula yote
Mpe nikusaidie. Mpe nikusaidie. 15:11 Mathayo. Ni hapo hapo. Sasa
Sikiliza makini, nasema hivi 15:11 Mathayo.
Ndio.
Anasema sikilizeni,
Ndio.
mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi.
Ndio. Mpe. Mpe maiki. Ile andiko nataka tulitumie hivyo hivyo. Kwa hivyo tukilitumia hivyo hivyo, kile kinachomwingia mtu kinywani hakimtii nini?
Sasa akisema ni chakula na chenyewe kinatoka ni hii. Hii hajui ni nini.
najisi
Chang'aa inapita wapi?
kinywani, lakini kienda
Ndio unaona hawa ni Wakristo wale fake.
Simama.
Si ndio nakwambia ndio shida inaingia.
Hapo imeongelea kile kinachoingia kinywani hakitii mtu nini?
najisi
Sasa tukisema kila kitu kiingia kinywani, hata chang'aa inaingia wapi?
kinywani.
Kwa hivyo watu wale
Unajua hata chang'aa inaweza tumika kama
kabla tujaenda kula,
dawa,
nauliza hivi, kwa hivyo watu wanywe chang'aa?
lakini hata Biblia inasema, hebu sikia, Biblia inasema usikunywe pombe, bali imesema usilewe. Kwa Kwa hivyo kulewa ndio kitu mbaya, lakini haijakukataza usinywe pombe.
Umesikia? Unasikiza? Naomba tuende vile andiko ambavyo nimetoa na vile ambavyo nimesema, tuongelee hiyo. Tukitoka nje hiyo andiko tunakuwa watu ambao pengine tunabishana. Lakini tukiwa tunaongelea andiko baada ya andiko tunakuwa tunafundishana. Sawa eh? Sasa andiko lile ambayo Yesu amesema sio kila kimwingiacho mtu kinywani kinachomtia unajisi, bali kile kinachomtoka. Sawa eh? Kwa hivyo tukitumia hivyo hivyo hivyo, kila kitu ambaye kinaingia kinywani tunywe, tukule. Kwa hivyo hata mtu ambaye anakunywa bangi inapita kinywani, mtu ambaye anakunywa chang'aa inapita kinywani. Kwa hivyo ile kitu ambayo inaleta hivyo, ni vile tufikirie zaidi hapo.
Shida ya hiyo kitu, hiyo kitu sio mbaya. Mwenye kukitumia ndiye anaweza anakuwa mbaya, anaitumia.
Hapo hiyo maneno ni ya kwako. Ni andiko hilo halijasema hiyo maneno, anasema. Ninakwambia tuongelee andiko, sawa eh? Tusiongelee maneno ambayo unataka kuongeza. Andiko limesemaje? Rudia andiko. Usiongeze hapo. Nataka hilo andiko hivyo hivyo. Sababu ndio nilitaja, tumekuja kwao.
Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi.
Ndio. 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 Mpe maiki. Hapa hiyo maneno unaongeza iko? Ama iko hivyo inaikakauka hivyo?
Sasa unajua, sasa ukikunywa chang'aa utatoa mambo mbaya, hautafikiria nomo kama mtu wa kawaida
Lakini inapita wapi? Inapita wapi hiyo tena?
kwa mdomo.
Na hapo Biblia inaongelea pia kinaingia wapi?
Sasa wakati inaingia haina unajisi yoyote, lakini ikishaingia ndani itakutia unajisi kwa sababu itakufanya ufanye mambo ambayo haistahili.
Hapo ndio imesema hivyo.
Lakini
Sasa naomba unisikilize mtu, ndugu yangu. Hiyo ni mfano Yesu alikuwa anatoa, na mfano ule ulikuwa na maana. Kwa hivyo tusiangalie mfano, tuangalie maana. Sawa eh? Mfano ametoa. Maana mfano ni nini? Mpe 17 sasa. Sasa 17 ndio maana ya mfano.
Inasema hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni.
Ndio. Ndio. Nipe habari. Mpe. Kumbe mfano wa Yesu alikuwa anaongelea vitu vya moyo, vya moyoni, si kweli?
moyoni.
Sasa mpe tuone moyoni ni nini kiko. Endelea.
Endelea kusema hivi. Inasema
Ndio.
navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi,
Vile vinavyotoka mdomoni vinatoka moyoni, ndivyo vinamtia mtu unajisi.
kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uwaji unatoka moyoni, uzinzi unatoka moyoni, unatoka moyoni, unatoka moyoni, unatoka moyoni, inatoka moyoni.
uuaji, uzinzi, uasherati, uwivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Sasa mpe maiki. Hapo umeona chakula? Kwa hiyo hii ilikuwa iongelee chakula, sawa eh? Ulikuwa mfano tu ametoa na akakuja akaita maana mfano ni huu. Umeelewa? Biblia haikubali kila mtu akule chochote. Ina mpangilio. Ndio unaona kama nani mpe huyo? Danieli 1:8. Ndio unaona washiriki wa kanisa la Mungu hawakukula vitu vyote tu. Lakini kumekuja mahubiri ya kusema kila kitu tu ni sawa. Hiyo ni mahubiri ambayo haina proof. Soma.
1:8 inasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Aha. Mpe. Unaona Danieli? Danieli mbinguni ambayo tunatarajia kwenda, mbinguni ambayo tunatarajia kwenda. Hata kuna betri ziko pale ndani kwa karatasi. Haya, kwa hivyo mbinguni ambayo tunatarajia kwenda tutampata Danieli, sio? Huyo Danieli ambaye tunampata huko, kuna chakula ambaye hakula kwa sababu ni najisi. Sasa itakuwaje na sisi tule halafu tunaenda naye huko? Tunaona iko hitilafu. Na ndani ya Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, umewahi ona mtu yeyote amekula kitu najisi?
Paulo ndiye tu aliletewa, lakini si hakukula physically, aliletewa kwa ndoto.
Haya, mpe sasa. Sasa hiyo ya Petro sasa sikia nayo. Kumbe nayo tena ni mfano. Na maana yake tuangalie Matendo 10:9.
Inasema
Hiyo ndio ya Petro sasa. Sikiliza nayo ya Petro.
10:9 inasema hivi:
Ndio.
hata siku ya pili walikuwa wakisafiri na kuukaribia mji.
Aha. Ndio.
Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana.
Ndio. Aha.
Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Ndio. Roho ya Petro ikazimia. Nipe habari.
Akaona mbingu zinafunuka
Akaona mbingu zimefunuka.
na chombo kikashuka kama nguo kubwa, kikatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
Hey. Ehe. Simama. Naomba unipe mawe mbili pale. Mawe nne. Mawe nne. Nipe hiyo mbili na ingine mbili. Nikuonyeshe kuhusu hiyo maneno ya Petro. Sasa nini? Sasa hii chombo kinachotoka mbinguni, Biblia inasema tu ni chombo tu. Lakini imesema chombo kinachuka kikiwa na pembe nne. Pande hii, pande hii, na pande hii, na pande hii. Nipe habari sasa kuhusu hiyo. Sasa hiyo ndio chombo kinateremka, kina pande ile, pande ile, pande ile, pande ile, pande hii. Anateremsha.
Ikashuka hata nchi,
Kikashuka hata nchi. Endelea.
ambayo ndani yake
Ambaye ndani ya hiki chombo
walikuwemo aina zote za wanyama
kulikuwa na aina zote za wanyama
wenye miguu minne
wenye miguu minne
na hao watambao na ndege wa angani.
na hao watambaao na ndege wa angani.
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Mpe maiki kwanza. Huyo ni mtu mmoja anajaa na ameletewa wanyama wote wa miguu ngapi?
4, 2,
Na wengine ambao ni ndege. Na anaambiwa unaamini ya kwamba ati mtu mmoja anaweza chinja wanyama wote wa miguu minne alafu akule?
nawe
Kwa hivyo hiyo inatupa kumbe kuna jambo hii kitu inaongelea, si kukua, si kweli? Lakini imeweka wanyama wote. Sasa tumuulize Petro, maono haya ambayo uliletewa ya wanyama wote najisi na wasio najisi ilikuwa ni mfano wa nini? Maana yake nini? Matendo 10:28.
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine, wala kumwendea.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yeyote mchafu wala najisi.
Aha. Aha. Mpe. Kumbe maono haya aliyoletewa, kumbe ilikuwa asiite mtu yeyote nani?
najisi
Kumbe sio nini?
hizi wanyama
Ilikuwa si chakula. Ilikuwa anaambiwa usimuite mtu yeyote najisi. Umeelewa? Sasa wewe unaenda kanisa gani?
ya Kikristo.
Kanisa gani? Taja tu. Anataja tu pole pole tu. Hapa tumekuja tu kuelimishana.
Iko process ya kuanza kanisa.
Ati kwanza. Uko process ya kuanza kanisa. Ungetaka kanisa ambayo mitume walikuwa ndani ama kanisa ambalo halikuwa la mitume?
Mitume
Sasa tuulize, kanisa la mitume ni kanisa gani? Matendo ya Mitume 13:44. Au ni mitume wa Yesu wamehubiri na wanafanya ibada zao. Sasa watu tuulize, nyinyi kanisa yenu ni gani? Habari.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe maiki. Kumbe kanisa la mitume wanakusanyika siku ya Sabato wasikie neno la nani?
na Mungu
Kwa hivyo kama leo unataka kuingia kanisa la mitume, lazima uwe unakusanyika siku ya kusikia ibada. Siku gani?
Sabato.
Siku ya Sabato. Haya, ya pili, mpe maiki. Ufunuo 14:12 inasemaje?
Inasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, ndio
hao wazishikao amri Za Mungu na imani ya Yesu.
Za nani? Na imani ya nani? Mpe chombo. Kumbe kanisa la mitume ni kanisa ambalo linashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo leo ukitaka kuingia kanisa la mitume, uwe tayari kufuata amri ngapi? Zote.
Kwa Mungu.
Amri zote, si kweli? Sasa kumbe ile kanisa inashika amri za Mungu zote, inafanya ibada siku gani?
Sabato.
Uko tayari kuingia?
Mimi nasimama na lile andiko ya kwamba siku zote zinafanana,
Kwa hivyo wewe ni dhaifu wa nini? Yeah? Kwa hivyo wewe ni dhaifu wa nini?
maana siku zote ziliumbwa na Mungu mmoja. Hata Yesu akasema siku haikuumbwa tu, siku ndio iliumbwa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu aliumbwa kwa sababu ya siku.
Mpe huyo nimuulize Yesu. Hapana, mpe nimuulize Yesu. Si yako hapo. Marko 2:27. Msikie.
Hiyo acha tupate habari za Marko.
Unajua kuna watu wanasemea Yesu maneno ambayo Yesu hakusema. Msikie hapo. Uzuri Yesu maneno yake yaliandikwa, haina mjadala. Yasome hapo.
Marko 2 inasema hivi,
27. Ndio.
akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Akawaambia, mpe. Wewe ni mwanadamu.
Ndio
Kwa hivyo sabato ilifanyika kwa sababu ya nani?
yangu, lakini sio mimi kwa sababu ya Sabato,
Ni sawa, wewe haukufanyika, wewe haujafanywa ndio uende kwa sabato. Lakini sabato imefanywa wewe ndio ufanyaje?
kwa sababu yangu
Kwa hivyo wewe ukikataa sabato, unakataa mafundisho ya nani? Yeah? Haya, mpe huyo. Nikuulize ingine 12:8 Mathayo.
Hii 12:8 kitabu cha Mathayo. Haya inasema hivi,
Aha.
kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio. Ndio. Mpe. Mwana wa Adamu ni nani?
ni Yesu
Na anasema ndiye Bwana wa nini?
wa Sabato,
Na Bwana wa Jumapili ni nani?
bado ni Yesu siku zote, bado
Andiko hapo imesemaje? Mpe arudie maiki. Mpe arudie. Rudia.
Andiko linasema hivi, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Yesu wa nini? Mpe. Bwana wa Sabato ni nani?
ni Yesu. Na hiyo inamaanisha ako huru kufanya chochote angetaka kufanya siku hiyo, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa hiyo siku.
Kidogo. Inamaanisha nini? Andiko gani?
Hajazuiwa kufanya jambo lolote hiyo siku.
Andiko gani?
Kuna siku aliponya mtu na akahukumiwa kwamba anafanya kazi siku ya Sabato. Akasema hakuna mtu hawezi wacha damu wake aanguke kwa shimo na asimtoe hiyo siku.
Nikuulize swali. Unajua ni kwa nini Yesu aliponya mtu siku ya Sabato? Mpe huyo 58:13 Isaya. Yesu alikuwa anajua maandiko bwana. Hata wewe leo Sabato anza kuponya watu, hujazuiliwa. Soma andiko.
58.
58:13 Isaya.
Inasema hivi
Inasemaje?
58:13, pumzi ya Mungu inasema hivi, inasema
Hadi 14, twende vitu. Ndio.
kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako wewe mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo wewe.
Ndio. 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 Ya nini? Nipe habari. Ndio. Ndio. Mpe. Kuponya mtu inakupendeza ama ni kazi ya nani?
Kabisa
Ni kazi ya nani hiyo?
ya Mungu,
Ya Mungu. Kwa hivyo siku ya Sabato umeruhusiwa kufanya kazi ya nani?
ya Mungu
Lakini sio kwenda kufanya kazi ya nani?
yako.
Hiyo ndiyo Sabato inaitwa hivyo.
Lakini tukiamua ni kufuata hiyo siku, hakuna mtu hapa anaweza ifuata vile Mungu alitaka kuanzia mwanzo, kwa sababu hata alikuwa amesema hiyo siku usitembee kilomita fulani, hiyo siku usifanye hivi, usifanye hivi na hivi. Sasa najua hata mmetoka mbali kuliko hata vile Biblia hapa imesema usitoke distance ya muda fulani.
Inafanya hivi. Nikuulize swali. Kitu ya kwanza, Yesu wakati alipokuja, Yesu alipata ya kwamba Wayahudi Vile ambavyo wanavyotuza Sabato. Sasa Yesu alikuwa anawafundisha Wayahudi inafaa kutuziwa aje. Sawa eh? Walikuwa wanaijua tayari. Lakini walijua hawa vile inavyotuzi. Yesu akakuja yeye mwenyewe akaonyesha, akawa kielelezo. Ndio walikuwa hawawezi kuokota chakula. Unajua katika Musa ilikuwa wanaokota mara mbili kidogo.
Hata kuwasha moto ustahili kuwasha hiyo siku.
Ni sawa. Sasa nataka nisikilize vizuri eh. Walikuwa Wayahudi hata kuokota chakula kula siku ya Sabato, aende atafuta ya kuja kule, ilikuwa ni balaa. Tuko pamoja eh? Sasa Yesu wakati alipokuja akaenda na wanafunzi wake. Wakiwa kwenye shamba, wanafunzi wake wakatafuta mazuke wakala. Wayahudi wakaanza kuwahukumu, wamefanya neno baya kuokota mazuke siku ya Sabato. Yesu akawaambia hata Daudi alikuwa hekaluni na kulikuwa na mikate huko na amesikia njaa akala. Na ilikuwa sio halali kwake kukula, lakini sasa sikia njaa na amekula. Mungu anajua kila mtu anasikia njaa sababu. Kwa hivyo Sabato tunafaa kufanyaje? Lakini sisi tuweze kwenda kuuza mitumba huku useme ya kwamba yeye alifanya hiyo, itaruhusiwa. Lakini ile ambayo ni mazuri Mungu anakubali afanye, lakini kufanya kazi abadan haijakubaliwa. Unasemaje?
Unajua kama Sabato, siku ya Sabato ingekuwa special, jua yaani hiyo siku kungekuwa na ishara, lakini huwa iko masaa 24 kama siku zile zingine. Kwa sababu kwa hivyo Mungu hakuiweka hiyo siku, hakuna ile speciality.
Nani alikudanganya? Ampe wewe.
Tuseme saa hii umefungiwa mahali, unaishi mahali msituni, huna kalenda, utajuaje hii siku ndio imefika niamue ni leo?
Sasa wewe uko msituni.
Ni Saturday,
Wewe uko msituni.
niko msituni,
Mbona unaogelea wa msituni na uko ogelea wewe?
lakini bora ile siku umeamua ndio ya kuabudu Mungu, hiyo Mungu anakubaliana. Na Yesu akasema ya kwamba lolote mtaomba wawili ama mtakubaliana mkiwa wawili watatu, hata mimi nitalikubali. Kwa hivyo mkiamua tutakuwa tunakutana Monday, tutakuwa tunakutana, hiyo Mungu anakubali. Bora unaabudu Mungu na mnafanya hiyo kwa sababu ya Mungu.
Ampe nimuulize Mungu. Mungu, maneno haya ambayo mzee amesema umeyakubali? Ezekieli 26:22.
Na unajua nataka kuanzisha kanisa.
Sasa nataka niulize Yesu ama Mungu ndani ya Biblia, hiyo maneno umeongea anakubali? Ndio huyo wako hapa anasema.
Ezekieli 22:26.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema hivi:
Inasemaje?
makuhani wake
Sasa Mungu anaangalia kuhusu wachungaji, ndio wanaitwa makuhani hapa. Wanafanyaje?
wameihalifu sheria yangu,
Mungu anaangalia anasema, hawa wachungaji wameharibu sheria yangu. Kwa nini?
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
Wanachanganya zote, wanasema siku ni siku tu. Wanachanganya.
Wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi, nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu.
Ndio. Maliza. Hey. Mpe. Nani huyo anaongea? Anasema kuna watu ambao wanakusanya kila kitu wanaweka pamoja. Hawataki ile takatifu na ile si takatifu. Sasa niulize Mungu, kati ya siku juma mzima kuna ile takatifu tutenge? Mpe huyo. Mwanzo 2:1.
Inasema hivi Mwanzo 2:1, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndio.
Na siku ya saba
Na siku ya saba.
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. Nipe habari. Ndio.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa.
Mpe. Kumbe siku ya saba Mungu alifanyaje?
Alipumzika.
Na akafanyaje?
Akaitakasa.
Kwa hivyo ikitakaswa inakuwa nini?
Inakuwa tofauti.
Inakuwa takatifu.
Takatifu.
Na Biblia imesema watu wengine wanaweka vitu takatifu pamoja na vile visivyo nini?
Takatifu.
Na wewe unasema siku zote ni nini?
Sawa.
Hii takatifu unaweka wapi?
Haya,
Kabla ujaenda haya. Hii takatifu unaweka wapi?
wakati huo ndio nasema hivi.
Ndio.
Wakati Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu hakukuwa kalenda.
Hakukuwa kalenda.
Yeah.
Lakini alipata siku ya ngapi?
Alipumzika ya saba, alihesabu siku saba.
Na sasa anajua.
Na
Sasa anajua ni siku gani?
saa hii sijui nani alikuja na hiyo kalenda. Ni mwanadamu alikuja na kalenda akasema hii ndio siku ya saba.
Nani anakudanganya hivyo?
Hii ni Saturday.
Nauliza hivi.
Lakini wewe hata wewe mwenyewe ukihesabu siku ya saba upumziko, uhesabu siku yoyote itakubalika na Mungu.
Kama kuna mtu mpinzani kwa propaganda ni nani?
Oh, mpe nimuulize Mungu. Ukihesabu vile ambavyo unataka upate sabato inakubalika na Mungu.
Na hiyo ni rahisi.
1:13 Isaya.
Ukiwa huwezi abudu Mungu,
Haya, msikie Mungu anasemaje?
iwe Korani iwe
1:13 Isaya
Ndio.
Biblia,
anasema hivi:
inafundisha vizuri kabisa. Ni Sunday.
msilete tena matoleo ya ubatili,
Korani, Biblia yote hii.
Mungu sasa anaongea, msilete tena matoleo ya ubatili.
uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Mwezi mpya
Haya,
Mwezi mpya.
na Sabato kuita makutano,
twende na hiyo elimu yako.
Nipe habari.
Jumatatu
siyawezi maovu hayo,
tatu,
Ndio.
na makutano ya ibada,
Jumanne. Ah, tuongee Kiswahili.
sikukuu zenu
Ndio.
Jumanne unasema juma la nne.
Sasa sikiliza point. Sikukuu zenu.
za mwezi mpya.
Simama kidogo. Yale yote ambayo tunaongelea sio ya Mungu, anaongelea zenu.
Alhamisi inamaanisha nini? Mbona ijasema, mbona ijaenda na hiyo nyingine?
Kuna ya Mungu, kuna ile watu wameweka yao.
Ijumaa. Wende uulize hapo hivi.
Endelea na andiko.
Hiyo ni elimu kidogo.
Endelea kusema hivi,
Ndio.
Iko hivi, iwe Korani.
inasema sikukuu zenu za mwezi mpya
Siku ya kwanza kwa Korani ni
Ndio.
na karamu zenu zilizoamriwa nafsi yangu
siku ya Sabato ya saba ni Jumapili. Nitakupea ya 7
Yafanyaje?
yazichukia.
Mpe.
163 4 40 2 65
Kumbe za watu nafsi ya Mungu inafanyaje?
Kwa sababu roho zenu
zote zinatoka kwa Korani.
Kidogo. Andiko limesema zenu, nafsi yangu inafanyaje?
inachukia.
Na yake
Hiyo ni kwa sababu ya roho zenu mbaya.
kidogo. Andiko hapo, toa hapo. Kuna kitu imesema hivi?
Unajua roho yako kama haiko kamili, hata utoe dhabihu, hakuna ile dhabihu itakubalika mbele za
Nauliza hivi, hiyo maneno yote umeongea na andiko nimesoma iko hapo hapo, unatoa hapo
Hapa hakusema
na mbona unaongeza hiyo vitu?
anajichukia kwa sababu gani?
Sasa mbona wewe unaongeza? Point ni hii.
Pengine tuendelee ndio tujue kwa sababu gani.
Kabla tujaendelea, point ni hii. Kuna yangu zenu, ni Mungu anaongea. Zenu nafsi yangu yachukia, lakini ana yake. Sasa ungeuliza hivi, na yake anasemaje? Kwa sababu watu wanatafuta wana sabato zao, lakini Mungu ana yake, si ni kweli? Sasa ya Mungu anasemaje? Sababu ya yenu nafsi yake yachukia, na yake
Kwanza niulize, hii Saturday nani alijua, nani alitoa hiyo mpango, hiyo kalenda akasema Saturday ni hii siku ama hii siku?
haya. Mpe huyu. Biblia hiyo naamini. Biblia yoyote kile itasema ni kweli. Kwa hiyo ukipata hiyo Saturday hapo kwa Biblia utakubali. Sawa eh? Na kama kuna mwingine anaongea usiongelee huko msituni, kuja pale, weka kitu kingine hapo. Unajua ukiongelea huko umejificha hata uonekani, sikuja pale. Haya, tuulize sasa Biblia. Saturday ndiyo Sabato. Nisaidie Luka 23:52 hapo hapo. Ah, si usome hiyo. Nataka hiyo. Najua anaongea na mtu ambaye ni Mkristo. Siongee na Muislamu.
Kwanza nataka kufungua kanisa. Nasema hivi, Luka 23 aya ya 52.
Ndio. Aha. Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema,
Ndio.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Na siku ile
Siku hiyo Yesu aliwekwa kaburini.
ilikuwa siku ya maandalio,
Mpe maiki. Siku ambayo Yesu aliwekwa kaburini inaitwa siku gani?
Maandalio.
Wewe umewahi jua siku ya Yesu kufa ni gani kwa leo? Wakristo hao wote wanafanyaga sherehe inaitwa Good Friday. Maana yake nini?
Ni Friday.
Ni siku ambayo Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Kwa hivyo Friday ndio siku Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Ndio inaitwa na Biblia magharibi.
Maandalio.
Haya, mpe aendelee sasa.
na Sabato ikaanza kuingia.
Hey! Mpe chombo. Kumbe kutoka Friday inaingia siku gani?
Sabato.
Kumbe ni lini?
Saturday.
Sasa nini kingine kinakufunga?
Sasa mimi andiko linalosimama nalo ni kwamba Romans 14:5, tusihukumianie kwa sababu ya siku. Kama wewe umeamua kuabudu Friday, mimi sikuhukumu. Ukiamua ile siku umeamua, hiyo ndio siku Mungu anakubali, na inasema mkikubaliana wawili ama watatu, Mungu anakubali.
Mpe huyu.
Haya.
Simama hapo sasa. Sasa tusiongelee ikiwa siku. Naomba sasa tubadilishe. Tubadilishe, tusitaje siku. Naomba tuongelee jambo fulani. Msomaji 19:17 Mathayo.
Naam.
Sasa hiyo imeenda sasa step ya pili. Ya kwanza nimekufundisha umeruka. Sasa wacha nione kama utaruka.
Kitabu ni cha Mathayo 19 inasema
Ndio. Na aya yake ya 17 inasemaje?
aya ya 17, akamwambia, kwa nini kuniuliza habari za wema?
Kwa nini ni Yesu anaongea? Hiyo asipeleke.
Nini imeiangusha?
Uliza habari za wema.
Aliye mwema ni mmoja,
Aliye mwema ni mmoja.
lakini ukitaka kuingia katika uzima
Ukitaka kuingia katika uzima,
zishike amri.
amri mpe. Kumbe mimi na wewe tukitaka kuingia katika uzima tusishike nini?
Amen.
Ni ngapi?
10.
10 eh? Aya, mpe sasa. Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10 na 11 pia.
Ndio. Ehe.
Haya, inasema hivi, kitabu ni cha Yakobo
Ndio. Ehe.
2:10 inasema hivi.
Ndio.
Haya, inasema kwamba 2:10 inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Ndio. Ndio. Aha.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Ndio. Aha. Mpe. Kumbe amri za Mungu ukivunja moja, umevunja nini? Zote. Simekubaliana? Na Yesu amesema tukitaka kuingia katika uzima, tushike nini? Na umesema ni kuu. Na nini nakubaliana na wewe? Sasa nataka tuende kwa hizo amri. Tusome moja baada ya nyingine. Kutoka 20:3 hadi 17.
Ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ndio. Mpe. Ukivunja hiyo ni sawa?
Si vizuri.
Mpe.
Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe. Ukivunja hiyo ni sawa?
Si vizuri.
Mpe. Ya tatu.
Ya tatu inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Mpe. Ukitaja hiyo, ukivunja hiyo ni mbaya.
Baya.
Haya, mpe. Ya nne.
Ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato,
Ndio. Mpe. Ukivunja hiyo ni sawa?
Si sawa.
Haya, mpe. Ya tano.
waheshimu baba yako na mama yako.
Mpe. Ukivunja hiyo ni sawa?
Sawa.
Oh. Sasa kama wewe mpe maiki. Kwa hiyo kama wewe ni mkweli, unafundisha watu washike amri za Mungu mpaka hivi utawaambia wasifanyeje? Wasivunje amri ya ngapi?
Bora kuna siku wameamua
Mpe huyo. Rudia amri ya nne.
Amri ya nne inasema hivi, kwanza jaketi nikawa akaamua pana, ikumbuke siku.
Hey. Ndio. Hey. Mpe. Kwanza ukisikia ikumbuke, ilikuwa ama imeanza? Wapi? Wapi ilikuwa?
kuanzia mwanzo.
Nani aliyeweka?
Mungu
Kwa hivyo hiyo Mungu aliweka. Tufanyeje?
ikumbuke.
Tusiweke ya nani? Wacha nikwambie brother. Vitu vingine unaweza ona kama pengine tuchukulie mzaha. Lakini wacha nikwambie Yesu anakuja. Na Yesu akija, nataka nikwambie itakuwa kulia na kusaga meno kwa watu waliohubiriwa wakakataa. Biblia iko clear. Sabato hii watu hawataki. Na mimi nataka ni unisikilize tu. Unaona sana?
Sunday ni siku watu wengi wanaenda kanisani, lakini watu wengi ukiwauliza wanapita hizo njia ambazo unapita, lakini kwa kweli na ukweli wa mambo sio hivyo. Naomba umpe msomaji nikumalizie, alafu ujue chanzo cha Sunday. Hata kama utaendelea kwenda wewe ukuwe unajua. Chukua hii kitabu cha historia hiki na umuonyeshe vizuri. Nimeenda kwa duka nikanunua kwa ajili ya kusaidia watu ambao wameweza kudanganywa kwa muda mrefu. Sunday imeanza wapi? Nani mwanzishi? Nani aliweka? Naomba unisaidie kitabu hicho cha maisha, kitabu hicho cha historia ukurasa wa 225 na uangalie hata wewe hapo ikisoma. Kwa kweli ukiangalia hiyo kitabu mimi sijaandika, hata ukiangalia ni kitabu mzee. Soma.
Inasema hivi: remain the official residence of the Pope
Ndio. Resident. Hapo tunaongelea, mwenye naongelewa hapo ni Pope. Nipe habari.
until the 14th century.
Nipe habari.
Constantino also declared Sunday as a public holiday, a day of rest for the service of God.
Ehe. Mpe. Maneno hayo tumeandikiwa hapa, tumeona mwenye aliyeleta Sunday na ikawa ni siku ya kupumzika na kufanyia ibada Mungu ni nani? Na Mungu amesema ni Jumamosi. Si Mungu amesema kwa Biblia ni Jumamosi?
Yeah.
Naye Pope akasema ni saa. Ampe wewe nikumalizie na andiko moja. 5:29 Matendo, nimalize nikae.
Ay, pumzi ya Mungu inasema hivi katika Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 29.
Ndio.
Aya inasema
Inasemaje?
29, Petro na mitume
Petro na mitume, ukisikia mitume ndio Wakristo leo. Kwa hivyo Petro na Wakristo wakasemaje?
wakajibu akisema, imetupasa kumtii Mwenyezi Mungu kuliko mwanadamu.
Mpe. Kumbe Wakristo wa Biblia wanafaa kumfuata Mungu kuliko nani?
Mwanadamu.
Na mwanadamu ambaye ni Pope anasema twende kanisani lini? Yeah? Umesikiza?
Kwangu mimi siendi nikimfuata Pope.
Ni vile wewe unajifanya, lakini ni hivyo. Uruke juu, uanguke chini, ni hivyo. Ni vile unajipatia tu maneno, tu maneno, ni hivyo tu. Mtu hata wewe, wote wanaoenda walikuta. Wewe unaenda hivyo kwa sababu ulikuta. Sasa unaanza kutafuta tubinubinu. Tubinubinu tu kwa sababu pengine hutaki kuacha. Hata mimi sijazaliwa Saturday. Nimekuja kukubali baada ya kuona ni kweli. Sasa wewe hata kama unasema uendi kwa sababu ya hiyo, ukweli ni ya kwamba ni hivyo. Hebu unaona hii? Hii katekisimu hii. Hii. Hebu fungua ukurasa wa 123 nafikiria. Hivyo jana. Sunday vile wamevyoleta kwa Wakristo. 123.
133.
133.
Inasema hivi, amri ya tatu yao.
Inasemaje?
Inasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Sasa hiyo ni amri ya tatu, lakini kwa Biblia ni ya nne. Nataka nikupe historia ya Sunday vile ilivyokuja. Tushapata ni Pope na ndio hao kanisa lao ndio hilo. Sasa washaandika. Sasa wanatuambia nini?
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba
Katika Agano la Kale Mungu alitaka siku ya saba
iwe siku ya pumziko
iwe siku ya pumziko. Wanakubali kwa wanadamu.
kwa wanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Kumbe wanakubali ya kwamba katika Agano la Kale Mungu aliweka siku ya saba kupumzika kama vile yeye alivyopumzika. Sasa tupe habari.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Wanakubali, wanasema siku hiyo ya saba ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kumwabudu na kumwomba Mungu wake. Endelea.
Na katika Agano Jipya
Sasa wanakuja wanasema Agano Jipya si kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Sasa hapo ndio tuna swali.
kabisa,
Sikiliza maneno hayo, alafu tuulize swali kwa hiyo maneno yao ya Agano Jipya.
katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa
Ndio. Siku ya Bwana ilibadilishwa.
na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Kwa hivyo wanasema Agano Jipya Siku ya ibada ilibadilishwa na ikawa siku ya Sunday, siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo wanakubali tu. Kama vile tumefanya kwa Biblia tukapata Sunday ni siku ya kwanza ya juma, wanakubali. Hawakatai. Sasa wanasema ilibadilishwa. Sasa swali, nani kabadilisha na wapi andiko kabadilisha? Endelea.
Kwa sababu Yesu alifufuka kutoka wafu siku hiyo ya Jumapili.
Sasa kumbe Yesu amefufuka siku hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo wanadai ndio wakabadilisha. Mpe maiki. Umesikia hiyo maneno?
Ndio.
Haya, sasa nataka niulize hivi. Washasema ya kwamba ni agano jipya. Si kweli? Sasa niulize, ni kweli ama ni uongo? Luka 4:16. Sasa huyo ni Yesu. Sasa Yesu ni agano jipya, si agano la kale. Sasa tumuulize Yesu, wewe katika nyumba ya ibada ukaingia siku gani? Mpe maiki. 4:16 Luka.
Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Ndio. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
na siku ya Sabato
na siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Kumbe Yesu ikifika tu siku ya Sabato papo anaingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Sasa nimuulize Yesu,